Ambako Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha sita uliofanyika nchini mapema mwaka huu, ambapo asilimia 97.65 ya watahiniwa waliofanya mtihani huo wamefaulu. Akitangaza matokeo hayo kisiwani Unguja, katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amesema tathmini ya mwaka huu inaonyesha kuwa ufaulu wa shule za serikali maarufu kama shule za kata umeongezeka, ambapo kati ya shule 20 bora zimo shule 13 za serikali. Mwandishi wetu Kuruthumu Ali ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Zanzibar.
Akitoa taarifa hiyo rasmi ya matokeo ya kidato cha sita mjini Unguja mbele ya vyombo vya habari, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Dr. Charles Msonde amesema kuwa watahiniwa wa shule walioweza kufaulu kwa mwaka huu ni 34,777 sawa na asilimia 98.87, huku watahiniwa wa kujitegemea walioweza kufaulu mtihani huo ni 4,076 sawa na asilimia 88.34. Amesema ufaulu wa wanafunzi ulikuwa katika masomo hasa ya historia, jiografia, lugha ya Kiingereza na Kiswahili, hali kadhalika na masomo ya biashara, ambapo masomo ya sayansi ufaulu wake umeweza kuimarika ukilinganisha na mwaka jana, huku masomo mengine kama general study, sayansi ya kilimo na hisabati yameweza kushuka kwa asilimia ndogo.
Uchambuzi wa ubora wa ufaulu wa mitihani hii ya kidato cha sita unabaini kuwa watahiniwa waliofaulu kwa madaraja ya juu, yani daraja la distinction, merit na credit, wako jumla 31,450 sawa na asilimia 89.41.
Hata hivyo, hakusita kuainisha shule 10 bora kitaifa zilizoweza kufanya vizuri kwa mwaka huu 2015.
Shule ya kwanza iliyoongoza ni Feza Boys iliyoko Dar es Salaam, ya pili ni Runzewe iliyoko Geita, ya tatu ni Feza Girls iliyoko Dar es Salaam.
Lakini je, shule zilizoweza kufanya vibaya ni zipi? Dr. Msonde anasema
Ya kwanza kwa kutoka mwisho ni Bariadi iliyoko Simiyu, ya pili Ilongero iliyoko Singida, ya tatu Ruangwa iliyoko Mbeya.
Dr. Msonde amesema kuwa tathmini ya mwaka huu inaonyesha kuwa shule ambazo zimefanya vizuri sana ni shule za serikali zimepanda katika utoaji wa ubora wa ufaulu, hasa shule za kata, ambapo kitaifa zimejidhihirisha wazi kuwa kati ya shule 20 bora kitaifa zilizoweza kufanya vizuri, 13 ni shule za serikali za kata na zilizobaki 7 ni za binafsi. Jumla ya watahiniwa 40,753 walioweza kuandikisha kufanya mtihani wa kidato cha sita, wakiwemo wasichana 12,113 sawa na asilimia 29.72 na wavulana 28,640 sawa na asilimia 70.28. Kati ya wanafunzi walioweza kusajiliwa wa shule walikuwa ni 35,375 na wa kujitegemea walikuwa 5,378. Kati ya watahiniwa 40,753 walioweza kusajiliwa kufanya mtihani huo mwaka huu, watahiniwa 948 tu hawakuweza kufanya mtihani huo. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.